Nimefahamishwa pia katika wasilisho la leo pia kutakuwa na mada ya usalama wa raia na mali zao, lakini pia kutakuwa na mada kutoka idara ya uhamiaji kuhusu masuala ya uhamiaji na usafirishaji haramu binadamu. Na mkoa wetu huu haupo salama sana kwa sababu tuko mpakani. Wapo wahamiaji haramu wakati mwingine wanapita hapa. Viongozi wa serikali ya mitaa ni lazima mtusaidie. Kata huko wanapita huko, wengine wanakaa kwenye majumba yetu. Mnawaona saa nyingine ni watu innocent, lakini wengine wamebeba rekodi mbaya za kijinai. Unawahifadhi hapa, kumbe humo humo ndani kuna magaidi, humo humo ndani kuna watu kazi yao kubaka watoto, wametoroka huko walipotoka. Sasa tunawahifadhi, au saa nyingine umepewa tu kidogodogo unanyamaza kimya. Tusifanye kitu cha namna hiyo. Tunaiweka nchi yetu kwenye hatari sisi wenyewe. Ndio maana yako maneno yanasema wajenga nchi ni wananchi na wabomoaji wa nchi ni wananchi hao. Usidhani kwamba hilo ni jukumu la mkuu wa mkoa peke yake. Tuwe na tahadhari na watu ambao wanapita hapa na saa nyingine wanawekwa kwenye majumba, na ziko nyumba pengine mnazijua ni maarufu kwa kufuga watu wa sampuli hiyo. Tupeni taarifa, fikisha taarifa kwenye vyombo husika na tutachukua hatua. Niwatake ndugu zangu wa uhamiaji mkoa wa Tanga, msicheke na mtu kwenye hili. We are putting the country at jeopardy. We are putting the country in danger. Tunaiweka nchi kwenye hatari. Wewe yule ambaye unamhifadhi au unambania taarifa zake kutoa, unamjua? You don't even know this person. Wengine wana marekodi mabaya huko kwao walipotoka, na wengine wanatafutwa kwenye mitandao ya kigaidi na matukio mengine ya jinai. Naomba kutoa rai kwa wadau mbalimbali kutumia vizuri nafasi hii ili kuwawezesha wataalamu wetu kufanya kazi zao kwa ufanisi, ili mkoa wa Tanga uwe ni mfano wa kuigwa, mikoa mingine yote ije ijifunze namna tunavyoendesha mambo yetu hapa, pamoja na changamoto ya kwamba tunapakana na nchi jirani.